Hapo kwa sasa TPDC haitegemei serikali kuu kulipa mishahara wala watumishi wake, inajisimamia yenyewe. Before ulikuwa ni mzigo wa serikali. Na ndio yale ninayosema, kwa nini kila siku tuchukue serikalini wakati mashirika tumetengenezwa tuzalishe, tujitegemee, tusimame. Basi angalau kwa hatua ya kwanza jitegemee tu kama TPDC. Lipa mishahara yako, lipa gharama zako, utakuwa polepole, utafika pahali uweze kufanya faida kubwa na utoe gawio serikalini. Mfano mwingine ambao nataka kutoa na nimeusoma tu jana, Tazama, ambao Tazama kwa miaka mingi mpaka tulisahau kwamba serikali ya Tanzania ina mradi unaitwa Tazama, tulisahau. Yanakwenda yaendavyo tu huko na sisi tuko kimya tunaangalia. Lakini mwaka huu wametoa gawio bilioni 4.5, karibu bilioni 5, lakini angalau wameanza kutoa gawio. Kwa mabadiliko haya yanatupa mwanga, angalau tunaona mwanga mbele yetu. Kwa upande mwingine, mfano mwingine, tumeshuhudia mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Tanga, ili waweze kusambaza maji Tanga yote, wameweza kutoa hati fungani bondi ambayo imewapa fedha nyingi, watu wamenunua hivyo, wamekusanya pesa ya kutosha bilioni 58.72 inayokwenda kusambaza maji Tanga. Wakifanya biashara ya maji, watu wakitumia na kulipa, basi wanahisa watapata magawio yao huko. Kwa hayo ni mfano ya mashirika ambayo kwa namna moja au nyingine wanafikiria, wanajituma, wanawaza na wanakwenda mbele. Kwa mfano huu, ingekuwa mkoa wa Arusha ni shirika, ningesema mkoa wa Arusha nao uko very innovative chini ya Makonda. Kila kukicha mara unasikia na mapikipiki, mara sijui ana Land Rover, mara sijui ana jambo gani, siku hiyo tumeona mabaluni. Lakini ni innovations ambazo zinafanya mkoa unakuwa nini? Unakuwa hai na unaingiza mapato kwa halmashauri ya mkoa, lakini kwa wananchi mmoja mmoja, kwa sababu wanaokuja wanatumia fedha, si ndio? Mahoteli na watu wengine. Kwa hiyo mabadiliko haya yanaleta tija, ndugu zangu, tusiyachukie, tuendane nayo pole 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 kwa pesa zetu, kila mtu, kila shirika kwa uwezo wake, mpaka tutafika kule tunakokwenda.